Nam, nikukaribishe katika Mshike Mshike, uko nami Akida Kilango na ninakusihi uwe nami hadi tamati. Tukianza moja kwa moja kukufahamisha yale tuliyokuandalia usiku huu. Mabingwa watetezi wa ligi kuu NBC Young African Sports Club leo jioni wametafuna kwa hasira kiporo cha ligi kuu kwa kuichapa magoli 6-0 Mashujaa FC maarufu wazee wa mapigo na mwendo dimba la KMC Complex. Magoli ya wananchi Yanga yamefungwa na Mohamed Damaro, Duke Abuya, Pacome Zouzoua, Prince Mpumelelo Dube, Mudathir Yahya na mshambuliaji mpya Depu. Matokeo hayo yameifanya Yanga ifikishe alama 19 katika nafasi ya kwanza ya msimamo wa ligi kuu ya NBC huku ikishuka dimbani mara 7. Na baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya Mashujaa FC kukamilika, mwenzetu Khadija Halifa amezungumza na makocha na wachezaji wa timu zote na hii ni taarifa yake.
Aurelio Depu, Aurelio anaitoka nje, Mudathir!
Dakika 90 za kivumbi na jasho zimetamatika hapa katika dimba la KMC Complex. Ni mchezo nambari 87 ligi kuu soka Tanzania bara NBC. Baada ya mapumziko mafupi ya kupisha kalenda ya FIFA, hatimaye ligi imerejea rasmi na leo Young African Sports Club imeshuka dimbani dhidi ya Mashujaa FC wana mapigo na mwendo, huku Yanga ikiibuka na ushindi wa bao 6-0. Kwa matokeo haya Yanga inasalia nafasi ya kwanza ya ligi ikiwa na jumla ya alama 19, huku JKT Tanzania wakiwa nafasi ya pili, Pamba Jiji FC nafasi ya tatu, huku watani wao wa jadi Simba Sports Club mnyama wakiwa nafasi ya 4 na jumla ya alama 13.
The most important, we get the 3 points. It's the main goal for the match. But it's true, we want to develop, we want to include that new players also.
Jambo la muhimu zaidi, tumepata alama 3. Hili ndio lengo. Kwa sasa tunataka kujumuisha wachezaji wapya pia.
We believe that they arrive to help us to build a more strong team.
Tunaamini watatusaidia kujenga timu imara zaidi. Huu ni mchakato.
But yeah, we are in the process.
Wanaingia katika mfumo vizuri na wanafurahia.
The boys are involved. They are enjoying also the way and our ideas we propose to them.
Tumefunga mapema leo. Kipindi cha kwanza hali ilikuwa ngumu kwa sababu joto lilikuwa juu sana.
So I feel they now. We scored early. It was a very, very high temperature in the first half. It was very difficult.
Siri ya mafanikio ni kuweza kujituma na kutuliza akili, kwa sababu ligi ni ngumu msimu huu, lakini mwalimu ametuwekea katika mazingira mazuri kwa tuweze kutulia, tuweze kila mechi tuweze kupata ushindi, tuweze kutetea taji letu la 5 mfululizo.
Football ni mchezo wa makosa, kwa hiyo makosa yanatokea, na pia ili muweze kupata session kwa ajili ya kurekebisha mpate quality ambayo ina style ambayo kuipata kwenye timu. Kwa hiyo tayari tumeruhusu goli nyingi, na nimezungumzia hapo mwanzo mpinzani alikuwa bora maeneo yote, na tumefanya makosa mengi, tumeadhibiwa magoli mengi sana. Kwa hiyo kwetu sisi natuma magoli mengi sana, tukutegemea hili kwanza. Lengo letu sisi mechi tulikuwa tumeweka mpango mzuri kwenda kushinda hii mechi. Kwa hiyo kuruhusu magoli mengi tayari tumetoka nje ya ule mpango, na kitu ambacho tumekipanga kimekuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo tumerudi kwenye uwanja wa mazoezi kujiandaa kwa ajili ya vitu vingine.
Mpira umechezwa, wenzetu wametuzidi ufundi, wametufunga, tumekubali tumefungwa. Mpira ulikuwa mzuri.
Mara baada ya mchezo wa leo, Young African Sports Club inatarajia kusafiri kuelekea nchini Misri kwa ajili ya mchezo wa klabu bingwa Afrika dhidi ya Al Ahly, lakini baada ya kurejea inatarajia kumana dhidi ya Fountain Gate FC wakiwa nyumbani katika dimba hili hili. Kutoka hapa Mwenge wa KMC Complex, mimi ni Khadija Khalifa, Azam Sports.
Na nikufahamishe tu kwamba yalikuwa ni mapumziko kupisha fainali za AFCON ambazo zimetamatika jana pale Morocco. Wakati huo huo, meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe ameweka wazi ratiba ya timu kuelekea nchini Misri kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly utakaochezwa Januari 23 mwaka huu.
Tuna mechi tarehe 23 na mechi hiyo itapigwa Alexandria. Ni sehemu tofauti kidogo na Cairo ambako normally tumekuwa tukienda. Pana umbali kidogo, kwa basi ni takriban masaa 4 kutoka Cairo kuelekea Alexandria. Taratibu safari, tutaondoka hapa tarehe 21 kwa maana ya alfajiri ile ya tarehe 21. Ndege yetu ni ya saa 11 asubuhi na ni masaa kama 4 hivi angani. Kwa hiyo tunaamini ikifika masaa 5 angani. Kwa hiyo tukifika majira kama ya saa 5 asubuhi, alafu tutachukua pale basi kuelekea Alexandria. Tunatamani na mipango ipo, tukifika siku ile tuwe na recovery session, alafu tarehe 22 tukafanye mazoezi ya mwisho ambayo atakuwa ni mazoezi ya kwenye pitch, kwenye uwanja ambao utachezea Bogi la Arab tutachezea pale. Kwa hiyo mpango mzima wa safari uko hivyo, na nimshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi ya mwisho ya ligi leo, hatujapata majeraha ya namna yoyote kwa wachezaji wetu.
Na Mungu atusaidie kwenye program ya kesho asubuhi, sababu kesho tuna program ya recovery tena hapa Dar es Salaam, pasiwe na majeraha yoyote, ili mwalimu awe na fursa kubwa ya kuchagua wachezaji wa kusafiri nao.
Huyo ni meneja wa habari na mawasiliano klabu ya Yanga. Lakini kwa upande wa mashabiki wa klabu hiyo wameonyesha imani kubwa kwa kikosi chao kuelekea mechi dhidi ya Al Ahly itakayopigwa Januari 23.
Ahly National nawapa taarifa wajiandae. Kwa usajili ambao wamefanya GSM wajiandae. Wewe umemwona Depu? Depu utafikiri Haaland. Ukimwona Okello utafikiri Rodrigo. Hivi nahisi watatokea wapi wale jamaa? Wajiandae ilivyo.
Kila laheri timu yangu, naitakia safari njema ambayo tutajumuika wote, tutakuwa kwenye TV tutaiangalia. Yanga tunao na tunatamba nao, na golikipa naye, beki naye na winga nazo za kutosha akina Okello. Kila laheri, safari njema, Mungu awatangulie wafike salama, turejee Tanzania salama.
Kikosi kiko imara, tumejiandaa vizuri hapo ifikapo tarehe 21 tumejipanga kisawasawa kulingana na uwezo wetu. Ukiangalia wachezaji wetu kwa performance yao ya leo ni performance kubwa. Ukimwangalia Dupe, ukimwangalia Allan Okello, ukimwangalia Kamala, ni wachezaji ambao wako imara na tunaweza kupata matokeo kwa mchezo dhidi ya Al Ahly.
Tunavyoongelea upana wa kikosi, angalia leo Yanga hii, kila namba ya mchezaji ina backup. Ukiangalia sasa hivi hao wamerudi, upande ule ule kuna Boka, upande ule ule kuna Mohamed Hussein. Kwa hiyo Yanga naona kabisa ni timu ambayo inaweza kucompete na Al Ahly.
Namni mashabiki wa Young Africans hao wakizungumzia mchezo wao wa Januari 23 watakapokipiga dhidi ya Al Ahly, na mchezo huo kuonyeshwa mubashara kupitia hapa Azam TV. Lakini kwa sasa ni kuonyesha ratiba jinsi ambavyo itakuwa katika michezo mbalimbali ambayo tunatarajia kuishuhudia itakayopigwa mwishoni mwa juma na kuonyesha mubashara kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. Lakini hii ni katika upande wa ligi kuu ya NBC ambapo kesho tutaushuhudia mchezo utakaokutanisha matajiri wa jiji Azam FC wenyewe wakikipiga dhidi ya Fountain Gate FC, wakati Singida Black Stars wenyewe watakuwa na kibarua dhidi ya maafande wa JKT Tanzania. Na tukiendelea kutazama taarifa za mlengo huo, ligi kuu ya NBC itaendelea kesho ambapo matajiri wa jiji Azam FC watakuwa dimba la nyumbani Azam Complex kuikabili Fountain Gate FC kuanzia saa 10 jioni. Kocha mkuu wa Azam FC Florent Ibenge na nahodha wa timu hiyo Lusajo Mwaikenda wamezungumzia utayari wao kuelekea katika mchezo huo.
Tomorrow, as usual, we are going to play and to be respectful.
Kesho kama ilivyo ada tunakwenda kucheza na Fountain Gate, lakini tunaheshimu sana wapinzani wetu kwa sababu na wao ni miongoni mwa timu inayofanya ligi hii kuwa bora Afrika.
This championship to be one of the best in Africa. So we are going to play to show
Kwa hiyo tunakwenda kucheza na kuonyesha uzuri wetu dhidi yao na kupata matokeo mazuri.
how we can be good and to make a good spectacle.
Kwangu mimi ni mchezo muhimu zaidi ni huu wa Fountain Gate.
For me, the most important game is the next one.
Kwa hiyo tutapanga kikosi chetu bora kwa ajili ya kuhakikisha tunapata alama zote tatu, na baada ya hapo tuna siku 5 za kujiandaa kuikabili Nairobi United.
It's Fountain Gate, so we are going to put the best case before the game in Nairobi.
Kwa hiyo hii ni mechi yetu muhimu pia.
So we have a lot of time to prepare this game. So the most one is against Fountain Gate.
Timu kama timu kwa ujumla iko vizuri na kila mchezaji ana hali ya kwenda kucheza hapa mchezo. Ukilinganisha na matokeo tuliyopata katika mchezo uliopita, inaweza kuboost morali kubwa sana katika kikosi chetu. Kwa hiyo tunawaheshimu sana Fountain Gate, ni wana timu nzuri na timu shindani pia. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuamke salama siku ya kesho, na tutafanya leo maandalizi ya mwisho ili mradi mwalimu kumwachia kazi, ili mradi kuweza kutupa ile first 11 na watu watakaoanzia pale bench, ili mradi kuweza kuwepa timu yetu point 3 katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hicho na tunawakaribisha sana mashabiki wetu, kwani waliweza kutupush sana katika mchezo wa juzi, na kesho pia tunawakaribisha tena kwa nafasi nyingine ili mradi kuja kupambania malengo ya timu kama kukusanya point katika kila mchezo wa ligi kuu. Kwa hiyo tupo salama, wachezaji wote wapo vizuri kwa ajili ya huo mchezo.
Hayo ni ya Azam FC, lakini kwa upande wa kocha wa Fountain Gate FC Mohamed Laizer na mchezaji Machupa Juma wamekiri haitakuwa rahisi kucheza dhidi ya Azam FC ingawa wapo tayari kwa ajili ya mapambano ya kuziwania alama tatu.
Mchezo utakuwa ni wa pande zote wa kushindana na maanisha, lakini kikubwa ninaamini tunahitaji kuwa wasikivu na watulivu ndani ya dakika 90, kwani tunacheza na timu ambaye ina kaliba ya wachezaji bora na tunaamini na sisi tuna vijana ambaye tumewaandaa. Timu yetu ina mchanganyiko wa vijana na lengo ni kuhakikisha wanacheza vizuri kwa ajili ya kupata matokeo ndani ya mchezo wetu wa kesho. Mchezo wa kesho utakuwa kimbinu, ina maana sisi tutaingia kwa kuheshimu Azam, lakini sisi tunajua Wana strength yao ni kubwa na tunatafuta ile weakness yao ilipo ili tuweze kushindana nao na sisi tupate pointi tatu.
Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tulianza safari yetu salama kutoka Manyara mpaka sasa tupo Dar es Salaam. Kikubwa kilichotuleta Dar es Salaam ni kupambana ili kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Mchezo utakuwa mgumu, maana Azam ni timu nzuri na wamejipanga, walikuwa kwenye mashindano ya Mapinduzi, wapo mashindano ya kimataifa, ila sisi pia tumejipanga na tuna wachezaji wazuri na wote tuko salama na tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Ofisa habari wa bodi ya ligi kuu Tanzania Karim Boimanda amesema kwa sasa ligi kuu ya NBC inaendelea kwa kumalizia mechi za viporo na itarejea kwenye mzunguko wa kawaida Januari 21 mwaka huu. Kwa upande mwingine, Boimanda amewatoa hofu mashabiki na wadau wa soka kwa ligi kuu ya NBC itaisha kwa wakati uliopangwa.
Kitu pekee ambacho kilikuwa kinatuzuia sasa kurejea kwenye ligi ni uwepo wa michuano ya Kombe la Mapinduzi ambayo ilifika tamati Januari 13 pale Zanzibar. Na baada ya pale kwa mujibu wa kanuni na status ya klabu zetu, kwa maana idadi ya wachezaji ambao walikuwa wanakosekana kwenye vikosi, tulikuwa tunaruhusiwa kuendelea na ligi. Na kwa sababu inafahamika pia ushiriki wa klabu zetu nne, kwa maana ya Young Africans Sports Club na Simba Sports Club kwenye klabu bingwa Afrika, lakini pia Azam FC na Singida Black Stars kwenye kombe la shirikisho, kulizalisha viporo na bado vipo. Tuliona ni muhimu tukianza na michezo ya viporo ambapo utakumbuka kwamba tulianza Januari 16 na michezo ya viporo itaendelea mpaka Januari 20. Na baada ya Januari 20, kwa maana Januari 21 sasa tunarejea moja kwa moja kwenye mzunguko wa 11 wa ligi kuu ya NBC. Japo tunakuwa hatujamaliza viporo vyote, lakini tunaendelea na ratiba sasa ya ligi kwa maana mzunguko wa 11, na baada ya muda mfupi tutaona namna vile viporo ambavyo vimesalia vitachezwa. Lengo likiwa ni moja tu, kuhakikisha tunamaliza msimu wa 2025 2026 kwa wakati, kwa maana ya kabla ya Juni ambayo sote tunafahamu kwamba ina fainali za kombe la dunia.
Baada ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2025 kumalizika nchini Morocco kwa Simba wa Teranga Senegal kuibuka mabingwa, mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo amewapongeza mabingwa hao pamoja na waandaaji wa michuano hiyo, akisisitiza fainali za mwaka huu zimekuwa bora zaidi ya zote za miaka ya nyuma. Mpogolo pia amefurahishwa na timu ya Tanzania ya Taifa Stars kufika 16 bora ya michuano hiyo ikiwa ni mara ya kwanza kwenye historia.
Kwanza naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza sana washindi Senegali kwa ushindi ambao wameupata, ushindi mkubwa wameupata jana mbele ya wenyeji wa Morocco. Wamefanya kazi kubwa na kila sababu ya kuwapongeza na kuwashukuru sana. Lakini tutumie nafasi hii pia kuwapongeza waandaaji. Kwa kweli Morocco wamejitahidi, wameandaa mashindano vizuri, yameandaa kisayansi na ni kwa kweli hauwezi ukafikiri ni sehemu ya bara la Afrika kuandaa michezo mikubwa kama hii, na imetamatika katika hali ya uzuri na ikiwa ina hamasa kubwa sana ya kimichezo. Hivyo kwetu sisi kama viongozi na kwa nchi yetu ya Tanzania tuna kila sababu ya kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia ambaye ametia chachu kwa kiwango kikubwa sana kwa mpira wa Tanzania. Umeweza kukua mpaka timu yetu imeenda kwenye hatua ya mitoano, na huyu aliyeshinda ndiye tulienda kumtoa jasho kwenye ile mechi. Na ndio sisi wenyewe wakati tunaenda kucheza nao ni kwamba mpaka mpira unaisha hakuna mtu aliyekuwa anashangilia uwanjani. Kwa maana ukiangalia fainali na mechi ile ambayo tulicheza sisi Taifa Star ni kwa kati ya mechi ambazo zilikuwa kwa kweli ziliwatoa jasho sana wenyeji. Hivyo na kila sababu ya kumshukuru na kumpongeza rais wetu. Lakini tumie nafasi hii kuwashukuru sana wapiganaji wetu, timu yetu ya Taifa Stars imefanya kazi kubwa sana chini ya uongozi wa viongozi wetu wa TFF na makocha kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Kwa kweli tunajisikia faraja sisi kama Watanzania, hata kama hatujapata ushindi, lakini pale tulipofika na pale tulipokwenda kushindana na mwenyeji mpaka zile dakika za 90 na kile tulichokikosa ambacho tulikuwa tunakiamini kilikuwa kinafanana na jana, ni kwa kweli tulifanya kazi kubwa sana.
Naam, asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango.
Haya ni maajabu.
Asante kwa kuendelea kufuatilia matangazo haya mubashara. Bado upo nami Akida Kilango katika Mshike Mshike. Baada ya AFCON 2025 kumalizika usiku wa jana kwa Senegal kutoa ubingwa wakiifunga goli 1-0 Morocco katika mchezo wa fainali uliochezwa kwa dakika 120, nchi za Tanzania, Kenya na Uganda zimekabidhiwa rasmi kijiti cha kuandaa fainali hizo kwa mwaka 2027. Mashabiki wa soka nchini wameelezea walichojifunza kwa wenyeji Morocco ambacho wenyeji wa AFCON 2027 wanapaswa kufanya zaidi ili kuendelea kuwa na hadhi za juu zaidi.
AFCON ya mwaka huu imekuwa na surprise kubwa. Kuna baadhi ya timu zimevuka malengo ambayo yalitarajia. Kwa sasa mpira wa Afrika umekuwa. Kwa nini mpira wa Afrika umekuwa? Yaani mpira sasa hivi unachezwa uwanjani, hauchezwi midomoni.
Maoni yangu, matarajio yangu kwa klabu yangu na kuwa na benchi la ufundi bora likiongozwa na Master Miguel Gamondi. Mimi na imani 2027 mwaka kesho tukiwa wenyeji sisi Kenya na Tanzania na Uganda, mimi na imani Tanzania tuna nafasi kubwa sana ya kuweza kufikia malengo makubwa sana zaidi ya msimu kuishia kwenye hatua 16 bora.
Oni langu pia kwa mashabiki, nadhani tumejifunza, tumeona mashabiki ni jinsi gani Morocco na Senegal, jinsi gani mashabiki walikuwa wanapambana. Kwa hiyo nadhani pia tuanze kwa dakika hii mashabiki kujipambania, tukijua kwamba 2027 tuna AFCON ambayo itakuwepo nchini kwetu.
Vipaji vipo vingi sana, tuviende viandalie kwa nguvu, kwa nguvu sana. Na support tunasikia mama wetu anahitaji vijana wachukuliwe wakajifunze nje ya nchi kwa wenzetu. Kwa hiyo tujiandae washabiki kushabikia nchi yetu, tujitoe kama mashabiki, tuipende nchi yetu, tuwapende nani viongozi wetu.
Tumefika sehemu sisi kama mashabiki ama fansi wa Taifa Stars hatukuwa na lawama kwa timu yetu kwa sababu imefanya vizuri na hata kwenye kutolewa kwake imetolewa kimakando kando fulani.
Namna mashabiki wa soka hawa wakizungumzia kile ambacho kimeweza kufanywa katika fainali za AFCON. Tayari tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Mshike Mshike, lakini tutakaporejea miongoni mwa yale tutakayofahamu ni pamoja na haya. Matajiri wa jiji Azam FC, Singida Black Stars mguu sawa kombe la shirikisho Afrika. Na Mbeya City FC ajipanga kuwavaa wakatamiwa wa Mtibwa Sugar katika ligi kuu ya NBC. Asante kwa kuendelea kufuatilia matangazo haya mubashara. Bado upo nami Akida Kilango. Kiwango kilichoonyeshwa na Senegal na kutoa taji la AFCON 2025 kimekuwa kivutio kwa wachambuzi wengi wa soka nchini, wakiamini juhudi na maarifa ni chanzo cha mafanikio kwa Simba wa Teranga.
Kiufundi nimeenda kujifunza ushindani mkubwa sana, lakini pia kwenye kawaida tu, kwenye maisha ya kawaida usikate tamaa. Lakini kwenye maandalizi sisi kama Watanzania ambao tumepokea kijiti hiki kwa ushirikiano na mataifa ya Kenya na Uganda, tunatakiwa kufanya kazi kubwa sana kuhakikisha na sisi kwa namna yetu, kwa sababu hatuwezi kujifananisha na Morocco kwenye upande wa uchumi wametuzidi, lakini kwa namna yetu tufanye na sisi walau tuonyeshe ile standard ya
Mchezo wa mpira wa miguu tunapozungumza kwenye mashindano yamegawanyika kwenye pande mbili, kuna ndani ya uwanja lakini pia kuna nje ya uwanja. Ndani ya uwanja kila mtu ameshuhudia tangu mechi ya kwanza kwa ambaye amefuatilia mpaka jana siku ya fainali. Tunaweza tukakubaliana kwamba mchezo wa mpira wa miguu kwa sehemu kubwa umebadilika, lakini kiwango cha ushindani pia kadri ambavyo miaka inaenda ndivyo ambavyo ushindani unazidi kuongezeka.
Unajua, katika mpira wa miguu ukienda katika sheria 17 za soka, sheria ya kwanza ni field of play, sehemu ya kucheza. Tumeona kabisa viwanja vingi, Tangen, Abdullah wa final ya jana, ni viwanja vyenye standard ya juu. Kwa sababu gani? Unaona ile flow of the ball, wakipiga pasi, wakishambulia, wakipiga crossing, short passes, long passes, pinpoint passes. Tunasema hivyo kwa sababu gani? Ni maandalizi ambayo yalikuwa ni bora. Na ukiongelea maandalizi ya uwanja kwa tournament, sehemu tatu za msingi, ushirikiano wa misingi mitatu: serikali, chama cha soka na technical bench. Utarudi pale pale. Sisi tumekwenda AFCON kama somo.
Tutazame sasa kile ambacho tumekiuliza kupitia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, lakini pia tuweze kusoma kile ambacho mashabiki wetu wameweza kutujibu. Swali lilikuwa likihoji AFCON 2025 imemalizika, Senegal ni bingwa, umejifunza nini ambacho Kenya, Tanzania, Uganda zinapaswa kuiga kuelekea 2027? Swali lilikuwa ni hilo, na sasa tutazame majibu ambayo umeweza kutuandikia kupitia katika kurasa zetu, tukianza na Instagram. Mabula Ugali anasema wachezaji wa Taifa Stars ndio wajifunze jinsi haki inavyopambaniwa Jana kutoka uwanjani. Kama na wao wangetoka uwanjani, refa angeenda kuangalia VAR hata kama tungetolewa. Lakini Dija Hassanali anasema nimejifunza na sisi tutunge nyimbo yetu ya kushangilia iitwe Hakuna Matata, na waimbaji wawe wadudu wa Arusha, wana vibe sana wale jamaa. Naomba kuwasilisha hoja kwa Makonda. Goligota Mugabe Mkono wa GGM Unit Geita Tanzania anasema cha kwanza nimejifunza kuwa mpira ni haki kama ni mpira ni kazi kama kazi zingine, na pia nimejifunza kuwa katika mpira cha muhimu ni kujituma, na nchi za Kenya, Uganda na Tanzania zinapaswa kufanya maandalizi zaidi ya Morocco, huku zikitambua kuwa ni kipato. Hayo ni maoni ambayo umeweza kutuandikia kupitia katika ukurasa wetu wa Instagram. Lakini tukitazama ukurasa wetu wa Facebook, huyu ni Amani Juma anasema Tanzania, Kenya na Uganda zinapaswa kujifunza mambo kadhaa kuelekea AFCON 2027. Kwanza ni umuhimu wa maandalizi ya kina, tusije kuaibika mara umeme ukate. Pili, utayari wa mataifa yote matatu pamoja na wahusika wote wa maandalizi ya AFCON ni muhimu sana. Lakini Kisena Kazungu, mkazi wa Mwamnange Kaliua, Tabora, anasema nilichojifunza kwangu mimi, naomba tuache siasa za mpira kama wenzetu walivyo, tuwe na msimamo mmoja kama taifa la Senegal. Hapo na imani tutaweza kufanya vizuri. Lakini Mwalimu Tobias Kerenge wa Kileo Mwanga ni Kilimanjaro huko anasema binafsi nimejifunza kuhusu ubora wa miundombinu Tanzania, Kenya na Uganda, wahakikishe wanaboresha viwanja ili viwe kwenye kiwango kinachotakiwa. Nkini, ni kipi ambacho umeking'amua kutokana na maoni haya ya mashabiki ambayo tumeweza kuyasoma?
Ni kwamba kwanza ukitazama maoni ya mashabiki wamevutiwa na kile ambacho Morocco wamefanya, lakini wanatoa alamu ya kwamba tunapoelekea sisi kuandaa hizi fainali lazima tuhakikishe vile vitu vya msingi tunavifanya kwa wakati unaotakiwa, sababu unaona wengi wamezungumzia pia kuhusiana na viwanja, wengine wamezungumzia kuhusiana na ile miundombinu kwa jumla, lakini pia kingine ambacho natakiwa tu kuwakumbusha ni kwamba mashabiki nao ni sehemu kubwa zaidi ya kufanya mashindano kama haya yawe na msisimko. Mashabiki kama hawataenda uwanjani, ina maana watapunguza ule msisimko wa mashindano. Ulikuwa unaona kwenye mashindano ya AFCON ambayo yamefanyika Morocco, pamoja na kwamba kuna mataifa yalikuwa ni mataifa madogo kwenye mashindano makubwa, mfano Msumbiji, Benin na hata Tanzania, lakini mechi zao zilikuwa zinajaa mashabiki wengi sana.
Nikushukuru Nkini, bila shaka tutakutana wakati mwingine kwa ajili ya kuweza kutazama mengine hapa katika Mshike Mshike. Naam, huyo ni mchambuzi wangu Philip Nkini, tumetoka kumtazama hapa akizungumzia kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea. Lakini kwa sasa tuwatazame kwa wachezaji wa zamani, ambapo kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika kati ya Esperance de Tunis na Simba Sports Club utakaochezwa Januari 24 nchini Tunisia, wachezaji wa zamani wa Simba Emmanuel Gabriel na Dua Saidi wamewataka wachezaji kukaa chini, kujitafakari na kurudi kwenye mapambano ili kuinasua timu kwenye mkwamo wa sasa.
Mchezo sio mwepesi, mchezo ni mgumu sana. Ukiachilia mwenendo wa mashindano ya Mapinduzi kwenye ligi, mwenendo wao sio mzuri, kiukweli sio mzuri. Ila kutokana na hiyo hali, cha kuwasisitiza wanatakiwa wajitoe, wasahau yaliyopita hayo. Kwa mchezo wanaenda kucheza huu wa tarehe 20 hiyo, ni mchezo mmoja mgumu sana. Asipoangalia wakiendekeza haya mambo yanayotokea, zama itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo kwa mimi kama mimi na wasa wanatakiwa wakae chini watulie, watulize vichwa, wasahau haya yaliyopita kwa ajili ya hiyo mechi, watafanya vizuri. Sababu sio kama wachezaji wako vibaya, hawako vibaya.
Mimi naweza kusema Simba iko katika wakati mgumu. Na nikisema hivyo tumeangalia mechi walizocheza na matokeo ambayo wameyapata, lakini naweza kusema bado wana nafasi. Na hiyo nafasi kama watajitambua au kujielewa, kama mimi ningekuwa ndo wakati wetu tunacheza, ningeomba tu tuitishe mkutano wa wachezaji kama wachezaji sisi wenyewe tu kwanza. Tukiangalia timu, kuna kipindi tunaiona inacheza vizuri, kuna kipindi tunaona inacheza tofauti. Sasa hatuwezi jua kwa sababu wengine tuko nje ya timu. Kwa hiyo wajaribu kufanya kitu kama hiko kabla ya hiyo mechi ambayo wanakwenda Tunisia.
Nao mashabiki wa Simba wanaamini timu yao itaenda kufanya vizuri ligi ya mabingwa Afrika katika mechi zilizosalia katika hatua ya makundi.
Wa kimataifa, sio Simba kawaida. Tunakwenda kushinda Esperance de Tunis kwao, tunarudi kushinda hapa tarehe 30. Michezo minne iliyobakia tupate matokeo, Simba iandike rekodi nyingine kubwa ya kwenda kwenye hatua ya robo finali ya CAF Champions League. Hicho ndicho ambacho na Simba cha kuzingatia kwa sasa.
Simba Hatufanyi vizuri hapa nyumbani kwa sasa, ni wakati wa mpito, ila kuna Simba mbili, kuna Simba ya nyumbani na Simba ya kimataifa. Hii ya nyumbani tatizo lake ni viongozi pamoja na wachezaji, inatakiwa waimbe jambo moja. Hii ya kimataifa sasa, wachezaji, viongozi, washabiki wote tunakuwa kitu kimoja, tunajua wapi wapi tupigane ili mradi tuendelee kwenye heshima yetu.
Na hakika Simba tutacheza robo finali kwa sababu na hakika kabisa mechi ngumu ni ile tu ya ugenini, na ukiangalia kwenye ile kolamu yetu ya makundi wote hawako mbali, kuna pointi 4, pointi 4, kuna pointi 2 tunayocheza naye. Kwa hiyo kama tutakwenda kumchukulia pointi 3 kwake, ina maana tunachokifanya yetu champunguza kasi, alafu hapo katika wawili wanaokutana mmoja anaweza kubakiza na 4 yake.
Tugeukie sasa matajiri wa jiji. Ofisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe ameelezea maandalizi yao kuelekea kuivaa Nairobi United kwenye mchezo wa makundi kombe la shirikisho Afrika utakaochezwa Januari 25 mwaka huu nchini Kenya. Ibwe pia amegusia usajili wa dirisha dogo unaoendelea kwa timu mbalimbali kuboresha vikosi vyao.
Mashindano ya kimataifa tuna mkakati wake binafsi, tuna namna ambayo tumechagua kwamba tutaendea hivyo, na tunamwomba Mungu atusimamie kwenye hilo, kwa sababu nafasi ilipobaki kama tunaweza kuprogress kwenda hatua inayofuata ni kukunja alama angalau 9 kwenye michezo minne ambayo imesalia, lakini huko kwingine pia tukiwa tunategemea kadari yake. Kwa hiyo tuna Nairobi hapa, tuna Nairobi kwao ambayo ndio mchezo unaofuata tarehe 25, alafu tuna mchezo mwingine hapa dhidi ya AS Maniema kabla ya kusafiri kwenda kucheza dhidi ya Wydad kule Morocco. Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba kuna namna ya kuendea kila mashindano, nafikiri unaweza kuangalia approach ya Azam FC kwenye michezo ya ligi kuu na mashindano haya ya Confederation ambavyo tumecheza. So far timu yetu inaendelea kuimarika siku hadi siku, na ndio maana tumejikita zaidi kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri kwenye ligi kuu ili wachezaji wetu waendelee kubaki bado kwenye rhythm ya kutamani kucheza, ya kutamani kumiliki, kujilinda vizuri na ikibidi kufunga magoli vile ambavyo itakuwa yanatufavor kwa upande wetu. Kwa hiyo focus yetu kubwa kwa sasa ni kwenye mechi ya ligi kuu ambayo tunakwenda kucheza dhidi ya Fountain Gate, lakini maandalizi dhidi ya Nairobi United yalishaanza kwa muda mrefu zaidi ya hivi ambavyo tunazungumza.
Nayo timu ya Singida Black Stars ipo kwenye maandalizi ya kuikabili AS Otoho ya Jamhuri ya Kongo kwenye mchezo wa kombe la shirikisho Afrika utakaochezwa Januari 25 uwanja wa Amaan Zanzibar.
Timu kwa sasa iko Dar es Salaam inajiandaa dhidi ya mchezo wa JKT kuelekea mchezo huu ambao tutacheza tarehe 20 Januari hii katika uwanja wa KMC. Kisha baada ya hapo kikosi kitasafiri kuelekea visiwani Zanzibar kwenda kuwasubiri wageni wetu ambao wanakuja kutoka Congo Brazzaville ya timu ya AS Otoho ambao tuna mchezo nao wa hatua ya makundi siku hiyo ya tarehe 25 pale New Amaan Complex majira ya saa 1 za usiku. Maandalizi kuelekea mchezo huo yatafuata baada ya mchezo wetu dhidi ya JKT Tanzania ambao tunacheza hapa Dar es Salaam, na itakuwa pia ni sehemu ya kupata nadhani benchi la ufundi chini ya walimu wetu watatumia pia mchezo huu kama sehemu ya maandalizi kuelekea mechi hiyo kubwa ya hatua ya makundi kwenye michuano ya kimataifa.
Timu ya Dodoma Jiji imeanza kujinoa kwa ajili ya mchezo wao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Tanzania Prisons utakaopigwa Januari 22 dimba la Jamhuri jijini Dodoma. Taarifa zaidi na Ahmad Ali.
Klabu ya Dodoma Jiji FC baada ya kutoa sare katika mchezo wao wa mwisho dhidi ya Singida Black Stars uliopigwa Januari 16, hatimaye wameingia tena katika uwanja wa mazoezi kujiandaa kuelekea kuikabili Tanzania Prisons.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wetu uliopita umemalizika salama, tumevuna alama moja dhidi ya Singida Black Stars. Haukuwa mchezo mwepesi, lakini vijana walijitahidi. Kwa sasa timu iko kwenye mazoezi, maandalizi, ratiba imekaa back to back. Baada ya tarehe 16 tunacheza tarehe 22 dhidi ya Tanzania Prisons tukiwa tena nyumbani. Baada ya hapo 29 tunakwenda na JKT, tarehe 2 tunakwenda na Mbeya City. Kwa hiyo ukiona ratiba imetushika, so hatuna muda wa kupoteza. Tuna kikosi kizuri sana, naweza kusema miongoni mwa vilabu ambavyo vina vikosi vizuri kwa mchezaji mmoja mmoja ni Dodoma Jiji. Tuna kila aina ya mchezaji. Ukitaka mpira wa vurugu wapo, ukitaka mpira wa kuposesi wapo, ukitaka mpira butua butua wapo. Ni mwalimu tu na benchi lake la ufundi kuchanga karata zao vizuri ili tuweze kupata matokeo, na of course tunakwenda kupata matokeo. Mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prisons tuliuweka sana akilini, kimekuja kama kiporo, lakini hatujafanya vibaya sana, ila akili yetu, mawazo yetu, vichwa vyetu vipo kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Tunataka turudi mchezoni na mechi hiyo.
Kwa upande wake, meneja mkuu wa kikosi cha walima zabibu hao Mashami Vincent pamoja na nahodha wake Agustino Nsata wameeleza utayari wao kuikabili Tanzania Prisons.
Tuko kwenye uwanja wa mazoezi, tunajaribu kurekebisha yale ambayo hajakuwa vizuri katika mechi yetu na Singida ya Big Stars. Itakuwa mechi sio rahisi kwa sababu Prisons nao ni timu nzuri na coach mzuri sana. Yani itakuwa kama dabi kwa sababu hata Prisons hapa ndo kama nyumbani kwao, wanajisikia sana nyumbani hapa na sisi tuko nyumbani. Naamini kwamba itakuwa ni mechi nzuri zaidi.
Kwa upande wetu morali iko juu. Kila mtu anajua nini umuhimu wa mchezo unaokuja, kwa sababu pia ukiangalia tumetoka kufanya vizuri kwenye mchezo wetu uliopita. Kwa hiyo nadhani pia ni morali ya kuelekea kwenye mchezo wetu unaokuja. Kwa hiyo kila mtu ana morali na kila mtu tena anatamani tuje tena tufanye vizuri zaidi kwenye mchezo wetu unaokuja.
Mchezo huo kati ya Dodoma Jiji FC ambaye atakuwa mwenyeji dhidi ya Tanzania Prisons utapigwa katika dimba la Jamhuri hapa jijini Dodoma Januari 22 majira ya saa 1 kamili usiku. Ahmad Ali, Azam Sports, Dodoma.
Timu ya soka ya Mbeya City inaondolewa na kocha Mecky Maxime imejipanga kuhakikisha inapata matokeo mazuri katika mchezo wa ligi kuu NBC dhidi ya Mtibwa Sugar utakaochezwa Januari 21 mwaka huu.
Sisi tuko tayari kiakili, kimwili, tupo tayari. Sasa ni wachezaji tu wenyewe kwenda kuliwakilisha lile uwanjani ambalo tumelifanya. Tunajua mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu wenzetu Mtibwa wako kwenye ubora, kama jana nafikiri wamecheza vizuri dhidi ya Simba, wameweza kupata pointi moja, kwa hiyo ni hatua moja hiyo wako mbele. Kwa hiyo yote kwa yote sisi sasa kwa sababu ndo tunakuja kuanza ligi. Kwa hiyo mimi nafikiri tumefanya mazoezi vizuri na nafikiri mechi itakuwa nzuri, na mategemeo yetu kila timu sisi tuweze kupata ushindi.
Maandalizi yetu si kama wachezaji yako vizuri, unaona kama hivyo wachezaji wapo mazoezini wanajiandaa vyema kuhakikisha tunapambana mechi ya Mtibwa tuweze kupata pointi 3. Olo ni olo, lakini mimi niombe mashabiki kwa timu yao waendelee kuisapoti na tunahakikisha tutakaporudi nyumbani tutarudi na pointi 3 ili wawe na furaha muda wote.
Timu iko salama kwa sababu tulianza mazoezi muda mrefu, tumecheza friendly mechi nyingi ambazo mwalimu amepata kuona makosa na kusahihisha. Na sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu ya mechi ya Mtibwa, kwa sababu tulimaliza vibaya wakati tunaenda mapumziko. Sisi tumejiandaa kwa ajili ya mechi ya Mtibwa kwa ajili ya kupambana na kupata pointi 3, kwa sababu pointi 3 ni muhimu.
Wauaji wa Kusini Namungo FC wapo kwenye maandalizi ya mechi zijazo za ligi kuu NBC, ukiwemo ule wa Januari 23 utakaochezwa dhidi ya Coastal Union utakaopigwa katika uwanja wa Majaliwa uliopo Ruangwa mkoani Lindi.
Hali iko nzuri, hatuna majeruhi wa kuzidi. Majeruhi wako wawili ambao ni mmoja ni Ali Machupa, mwingine ni Raymond Chamungu, wamepata matatizo ya miguu, lakini wachezaji wote wanaendelea vizuri na wachezaji wote wamefika kambini, kwa hiyo tunaendelea vizuri. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri na vijana wanaendelea vizuri na mwamko uko juu kabisa. Mimi nasema kwamba vijana wanaendelea na mazoezi na tuwapongeze tu kwa sababu wiki za mwanzo kulikuwa na mazoezi kidogo magumu, lakini sasa hivi tunakwenda mwendelezo ambao tunakwenda kukaribia siku za mechi. Ni kweli mzunguko wa kwanza tofauti na Namungo inavyokuwa, tulianza vizuri na tulipata muda mzuri wa maandalizi. Tofauti na sasa hivi kidogo hatukupata muda mzuri sana, lakini nadhani tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, tumejaribu kutengeneza programu nzuri ambazo zitaambatana na hizi mechi, lakini tunasema kwamba tumejipanga vizuri na tunaendelea vizuri na maandalizi yetu.
Kikosi cha timu ya taifa ya pool table kimeendelea na maandalizi kuelekea mashindano ya Afrika yatakayofanyika mwezi Februari mwaka huu 2026 jijini Durban, Afrika Kusini. Wakizungumza na Azam Sports, baadhi ya wachezaji wa timu hiyo wameupongeza pia uongozi wa TAPA kwa kuwapa muda wa kutosha kufanya mazoezi, huku timu ya wanawake nayo ikitarajia kushiriki katika mashindano hayo.
Maandalizi ni mazuri na tumepata nafasi ambayo ni nasema ni nafasi ya muda mrefu. Katika vipindi ambavyo tumepata vya kujiandaa, nadhani this time ndio tumepata time ya muda mrefu zaidi. Na hamasa ni kubwa kwa sababu tuna wachezaji wapya ambao hawajawahi kabisa kuonekana kwenye national team ya Tanzania wanawake. Ni wachezaji wapya, wadogo kiumri, wana confidence, Wana target nzuri, kwa hiyo tunategemea matokeo ambayo ni ya tofauti kabisa na vipindi vyote ambavyo tumefanya mashindano. Kiukweli kambi ni ngumu kwenye swala zima la finance, kwa sababu chama peke yake ndio kinapambana kwa ajili ya kuhakikisha wachezaji wote wako comfortable kambini, wanajitahidi kwa kiasi kikubwa, lakini pia walikuwa wanatamani wangepata support sehemu nyingine kwa sababu wanaelemewa. Inafika sehemu hata wachezaji yani wanatamani tungepata sehemu walale hapa hapa. Unajua siku zote kambi inabidi mpate hoteli, mweke kambi, msiwe mnatoka nje mnakutana na watu, kwa sababu ile pia inasaidia psychology ya mchezo inakuwa iko sawa. Ila this time imebidi tuwe tunatoka nyumbani tunakuja kambini kutokana na swala la fedha.
All in all, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mazoezi yanaendelea vizuri kutoka kwa kocha Dennis na assistant kocha Charles Venance. Mazoezi ni mazuri na kambi kidogo ina utofauti na kambi ambazo tumesha kupita nyuma. Utofauti kwanza, tunafanya mazoezi kwa muda mrefu zaidi na tumepata muda mwingi zaidi wa kufanya mazoezi tofauti na kambi za nyuma tulikuwa tunapata muda mchache. Kwa maandalizi ni mazuri na tunategemea matunda mazuri sana. Watanzania wanategemea matunda mazuri kwa sababu matunda yanatoka kambini. Kwa mpaka sasa maandalizi tulipofikia, naona mwanga wa tunakoelekea.
Hali ni nzuri ya kimazoezi, tumejiandaa vizuri, kila siku tunahudhuria kwenye mazoezi, lakini pia makocha wetu tupo nao kila siku. Kwa maana hiyo kuna vitu vingi tumegain, kupiga shoti ambazo tujazoea kuzipiga, kwa hiyo tunajifunza vitu vipya kutoka kwao. Na makapteni pia wanatia nguvu sana. Ukija ukizingatia viongozi wetu nao wenyewe wanapambana sana kutufuatilia kuhakikisha kwamba hatupotezi muda. Muda ni mchache uliobaki na maandalizi yanaendelea.
Nyota wa zamani wa klabu ya Manchester United Wayne Rooney amewaeleza mashabiki wenye umri mdogo kwamba kiwango kilichoonyeshwa na klabu hiyo Jumamosi dhidi walipokipiga chini ya kocha Michael Carrick ni sawa na kile ambacho kilikuwa kikionyeshwa chini ya Sir Alex Ferguson. Rooney amesema mashabiki wenye umri mdogo hawakubahatika kuiona United ya Ferguson ilikuwa ikicheza kwa kupiga pasi, nishati, kujituma pamoja na kujitoa kwa wachezaji, na ni kitu ambacho walikuwa wanakifanya wakati wa Sir Alex Ferguson. United ilifanikiwa kuichapa Manchester City mabao 2-0, mchezo uliopigwa Old Trafford, mabao ya ushindi yakiwekwa kambani na Bryan Mbeumo na Patrick Dorgu. Rooney ambaye alishinda mataji matano ya ligi kuu ya England akiwa pamoja na Carrick amesema anaamini kulikuwa na tofauti kubwa katika kikosi cha United kilichocheza chini ya kocha wa muda Michael Carrick. Naam, kufika hapo hakuna la ziada katika Mshike Mshike, lakini kabla ya kuhitimisha nikukufahamisha ama nikukumbushe miongoni mwa yale ambayo tulikuwa nayo usiku huu ni pamoja na haya. Wananchi Yanga waibamiza bila huruma Mashujaa FC dimba la KMC Complex wakiichapa mabao 6-0. Azam FC Singida Black Stars kibaruani kesho kuzisaka alama tatu ligi kuu ya NBC. Na ubingwa wa Senegal katika AFCON 2025 wavutia mashabiki wengi wa kandanda ulimwenguni. Kufika hapo niseme kwamba hatuna la ziada katika Mshike Mshike. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia mtozi, alikuwa ni sauti ya radi Baraka Adson Mpenja. Mimi ni Akida Kilango wa Akidu Kaida. Uwe na usiku mwema na usio na bughudha.